Kwenye swala la kipato sasa, sababu mimi simfahamu, siwezi kujua. Mimi nilichokiona ni yeye malalamiko yake ya kuzungumza jina lake na kampuni yake kutajwa kwenye ushirikina, kwenye kisomo cha ushirikina. Tena wanawatumia watoto wadogo ili kisomo kijibiwe haraka. Unajua hiyo kitu mimi naifahamu. Unawachukua watoto 100, Watoto wadogo wale, alafu ndo mnafanya hivi.
Watoto wadogo.
Yaani hizo kazi zote walizozifanya mimi nazijua. Zote nazijua. Yaani najua mchakato wake, kinafanyika hiki. Yaani hapo lazima mbuzi walikuwepo tu.
Walichinja.
Lazima. Huwezi ukafanya hicho kisomo bila mbuzi. Huo ni msiba, yani ni kisomo cha msiba.
Cha msiba.
Kwa hiyo unawaita hao watoto, kunakuwa na watu wazima. Hayo waliowafanya, kuna mengine wanafanya usiku ya kuzunguka kaburi huku unalia. Unawaita wamama watu wazima, alafu mnachimba kaburi, mnachukua jina la muhusika, alafu wale wamama wanaanza kufanyaje? Wanaanza kulizunguka lile kaburi huku wanalia kwamba huyu kafa. Kwa hiyo mbuzi wanaliwa pale, nyama, chakula, yani kama unavyoona shughuli za msiba zinavyofanyika vile. Matanga watu wanatanua.
Wanafanya usiku hivyo.
Kwa hiyo ukitoka hapo we ung'oki, yani we uchomoki.
Uking'oka?
Uchomoki. Wakisha kuseti hayo madua, kama una uwezo wa kujikwamua. Kwa hiyo tunakubaliana ndio dunia.